Kila platform ya mziki hutoa takwimu kila mwishoni mwa mwaka kwa kile ambacho msanii amekifanya mwaka mzima. Takwimu hizo zitaonyesha kwamba ikiwa umepanda au umeshuka kulingana na mwaka ambao umeachia kazi zako, na inategemea umeachia kazi ngapi na zimefanya poa vipi. Sasa leo kupitia akaunti official ya Boomplay imeweza kuposti picha ya msanii Harmonize na kutoa takwimu za ngoma zake ambazo zimefikisha milioni 40 total streaming. Sasa hapa watu wengi wameshindwa kuelewa na maswali yakawa mengi sana, kana kwamba takwimu hii haikusema kweli, eti ngoma zote za msanii Harmonize zimeweza kufikisha streaming milioni 40. Hilo ni jambo dogo sana ukilinganisha na ngoma ambazo Harmonize amezitoa na ngoma ambazo zimeendelea kuangaliwa katika platform ya Boomplay. Sasa labda ni kuweke sawa kile ambacho Boomplay wameweza kukimaanisha hapa. Haimaanishi kwamba Harmonize toka ngoma zake atoe kipindi ambacho yuko WCB, ukijumlisha zote tunapata milioni 40. Hapana. Hii kwanza, takwimu hii ni takwimu ya mwaka mmoja, pia ni takwimu ambayo inajumuisha ngoma zote ambazo zipo katika platform ya Boomplay. Inamaanisha kwamba ngoma zote ambazo Harmonize amezitoa kwa mwaka huu ambazo zipo katika mtandao wa Boomplay na ngoma ambazo zimefanyiwa streaming tu. Naposema streaming ni ngoma ambazo mtu hadownload, anaangalia akiwa online, yani data yake ikiwa wazi kabisa, huku akiendelea kusikiliza ngoma za msanii Harmonize. Kwa hiyo watu hao wakijumlishwa wote wanapatikana watu milioni 40. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa msanii Harmonize na hatua kubwa ambayo ameweza kuifikisha. Kwa hiyo jambo hili linahusu streaming, bali halihusu ngoma zote ambazo Harmonize ameweza kuachia tokea anaanza mziki. Hapana, ni takwimu ndogo sana itakuwa, lakini hii inamfanya Harmonize aingie katika chati ya VIP, yani wasanii ambao wako katika ranki za juu sana kuweka takwimu katika mtandao wa Boomplay. Kwa jambo hili jambo kubwa sana ambalo linamhusu msanii Harmonize na takwimu ambayo wameitoa hawa Boomplay inahusu streaming. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo Harmonize amelifanya kwa mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo nahisi malengo makubwa sasa naangaliwa katika mwaka unaofuata wa 2022 ili mambo watu waangalie yatakuwaje. Jambo hili limekuwa kubwa sana katika platform ya Instagram, kwani wengi wamesema kwamba takwimu hiyo haikueleweka vizuri. Inamaanisha kwamba ngoma zote ambazo Harmonize amezitoa zina total ya streaming milioni 40, jambo ambalo si la uhakika. Yaani hapo ni streaming ambapo mtu anaangalia hiyo kazi akiwa online, bali sio mtu ambaye anaangalia kazi akiwa amedownload. Hapana, streaming manake uko online na ukiwa unasikiliza hiyo ngoma ya msanii Harmonize au msanii yoyote, lakini ikiwa data zako ziko on. Sina zaidi, ni hiyo takwimu ambayo nimekuletea, usikilize basi na kuomba udrop comment yako chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official, asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Kusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu.
Watu wengi wamekuwa wakikomenti, wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.